Mtazamaji wa KIDANISTARS, baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kutangaza kuwa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara pamoja na michezo itarejea ifikapo tarehe 1 Juni mwaka 2020. Hii leo Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo wametoa taarifa juu ya utaratibu wa uendeshaji wa ligi za soka na michezo mingine hapa nchini. Taarifa hiyo imetolewa leo mnamo Mei 31 mwaka 2020, na taarifa ilikuwa inasomeka kuwa: Taarifa kwa umma, utaratibu wa uendeshaji wa ligi za soka na michezo mingine hapa nchini. Kufuatia maelekezo ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuruhusu michezo mbalimbali nchini kuendelea kuanzia kesho Juni mosi 2020 baada ya kusimamishwa kutokana na kuenea kwa virusi vya corona, serikali imekuwa ikipokea maoni mbalimbali kutoka kwa wadau, hususani namna kurejesha ligi kuu za soka nchini. Awali wadau wa soka walikuwa na maoni kwamba ligi za soka zirejee kwa timu kukaa katika kituo kimoja na mashabiki wasiwepo. Wadau wa michezo mingine pia wamekuwa wakiomba utaratibu wa kufuatwa kwa kuzingatia kanuni za afya na umahususi wa michezo husika. Kutokana na maoni mbalimbali mapya ya wadau wa michezo, wataalamu wa afya, kwa kuzingatia ukweli kwamba maambukizi na wagonjwa wa homa ya kali ya mapafu COVID-19 yameendelea kupungua nchini, serikali inatoa maelekezo yafuatayo. Moja, kuzingatia mwongozo wa afya michezoni. Serikali kupitia wizara zenye dhamana na afya na michezo ilitoa mwongozo wa Mei 28, 2020 unaoelekeza hatua za kuchukuliwa katika hatua za kuendesha michezo nchini. Mwongozo huu umeshasambazwa na uzingatiwe kikamilifu na kila mdau aliyetajwa. Mbili, kuhusu mtindo wa uendeshaji wa ligi za soka. Serikali inaruhusu ligi za soka ambazo kikanuni timu zinatakiwa kucheza nyumbani na ugenini. Utaratibu wa nyumbani na ugenini baada ya kituo kimoja uendelee kutumika. Mwongozo wa afya uzingatiwe, ikiwamo namna ya timu kusafiri, kuweka kambi na kufanya mazoezi zikiwa maeneo mbalimbali nchini. Namba tatu ni kuhusu mashabiki. Serikali imelizia ligi zote za soka na michezo mingine iliyoruhusiwa kurejea. Mashabiki watakaotaka kuhudhuria viwanjani waruhusiwe kwa taratibu za kawaida, isipokuwa tu kwa michezo itakayotathminiwa huenda ikajaza viwanja, ambapo kanuni ya kuruhusiwa mashabiki wasiozidi nusu ya uwezo wa uwanja itumike na isimamiwe ipasavyo. Fauka ya hayo, mashabiki wenyewe, viongozi wa vilabu, vyama husika, watendaji wa serikali katika maeneo husika watalazimika kuhakikisha maelekezo yote ya mwongozo wa afya michezoni yanatekelezwa na kusimamiwa kikamilifu, ikiwamo kuhakikisha hakuna misongamano yoyote wakati mashabiki kuingia na kutoka viwanjani. Viwanjani watu wakae na kushangilia kwa kuachiana nafasi mita 1, kuvaa barakoa, kunawa kwa sabuni na maji tiririka au vipukusi, yani sanitizer, kabla ya kuingia viwanjani. Hatua kali zichukuliwe kwa watakaokaidi taratibu hizi. Namba 4 ni maelekezo ya jumla, ambapo Baraza la Michezo la Taifa BMT kwa kuzingatia mwongozo wa afya michezoni liendelee kuratibu utekelezaji wa maelekezo haya, ikiwemo kufanya tathmini na kutoa maelekezo mahususi juu ya namna ya urejeshaji wa michezo mbalimbali kadri inavyozidi kurejea hapa nchini, kwa kuzingatia aina ya michezo hiyo na masuala ya kiafya kuzingatiwa. Namba 5 ni tahadhari kuhusu COVID-19. Serikali inasisitiza kuwa pamoja na maambukizi na wagonjwa kupungua sana nchini, jambo ambalo tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu, viongozi wakuu wa nchi kwa miongozo yao, wataalamu wa afya kwa kusimamia kitaalam, na wananchi mbalimbali katika kwa kuitikia na kuchukua hatua. Bado ugonjwa wa COVID-19 haujakwisha kabisa hapa nchini na duniani kote, hivyo kila mwanamichezo mmoja mmoja na kila kiongozi wa michezo nchini anapaswa kujilinda na kuwalinda wengine kwa kutekeleza ipasavyo miongozo ya afya na kuwasikiliza wataalamu husika. Tanbihi: kwa maelezo haya, serikali inawatakia wanamichezo wote nchini msimu mwingine adhimu wenye msisimko, burudani na mafanikio mema katika mashindano mbalimbali. Mwongozo kuhusu taratibu za afya michezoni unapatikana kwenye tovuti ya www.habari.go.tz. Imetolewa na Dr. Hassani Abasi ambaye ni katibu mkuu na msemaji mkuu wa serikali. Mtazamaji wa KIDANISTARS, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa. Lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama KIDANISTARS.